Yes, Ardhi Mtaji tumekuja hapa Nyamagana. Kwa majina naitwa Athumani Nasoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja kutoka Ardhi Mtaji Investment Limited. Tumekuja hapa Nyamagana kwa ajili ya kuisikiliza serikali. Serikali yote iko hapa kwenye upande wa ardhi. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi yuko hapa na yupo kwa lengo la kutatua migogoro ya wananchi inayohusiana na masuala ya ardhi. Na sisi kama Ardhi Mtaji tumeona tusikae kinyume nyume, tuje tupokee maagizo na elimu kutoka kwa viongozi wetu tena wakuu wa nchi hii kuhusiana na masuala ya ardhi. Hatupo nyuma sana kwenye kuisupport serikali, tuko mbele kwenye kuisupport serikali. Yani lengo kubwa la Ardhi Mtaji ni kuhakikisha migogoro ya ardhi Tanzania inakwisha, na kama sio kwisha inapungua. Na ndio maana katika vitu vinavyohusika na serikali tunakuwa kipaumbele sana kuchukua yale maelekezo na kuyapeleka katika jamii kwamba serikali inataka hivi na hivi na hivi na hivi. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan tunamsapoti kwa 100% chini ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Jerry Silaa. Kwa hiyo tumekuja Nyamagana kupata maelekezo na kuchukua elimu pia kuwasambazia wananchi ili wawe na uelewa katika masuala yote ya ardhi. Serikali yetu ni sikivu, haitaki migogoro na sisi tuko kusapoti kuondoa migogoro. Ardhi Mtaji Investment tupo kwa ajili yako, na naye kwa disia hapa mimi naitwa Athumani Nasoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja. Siwezi kukuacha hivi, lazima nikuache na neno moja. Unaponunua ardhi kuwa makini sana, yani kuwa makini sana unaponunua ardhi. Kuna vitu vingi sana vinaweza kusababisha matatizo, aidha usipate kibali cha ujenzi au usipate hati miliki au ukabomolewa. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi unatakiwa uwe makini sana kabla ya kujenga. Kitu namba moja, ukitaka kununua ardhi, shirikisha wataalamu wa ardhi. Hawa ndio watakao kusaidia wewe usiingie mkenge, aidha kwa madalali ambao sio waaminifu au kwa watu ambao wanakuwa ni matapeli. Kwa hiyo tunakusisitiza mara mia mia kwamba unapotaka kununua ardhi lazima ufuatilie. Usinunue ardhi kama vile unanunua karanga au kama vile unanunua nyanya au kama vile unanunua shati. Hakikisha unafuatilia 100% upate uhakika wa hiyo ardhi. Hapo ndipo unaweza ukalipia hiyo pesa yako, mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo tunakusisitiza wewe mwananchi, ili tuondoe hii migogoro ya ardhi lazima tupate hivyo vitu. Tumekuja hapa, hapo kuna serikali yote, nadhani mnaona hapo. Serikali yote iko hapo kwa ajili ya kutatua migogoro. Kwa hiyo kama una mgogoro wako, njoo hapa, Mheshimiwa Waziri atakusikiliza na atakusaidia. Tunamshukuru sana Mama Samia, matunda ya hizi kliniki za ardhi yanaonekana. Kuna wananchi wengi sana wamesaidiwa hapo. Yaani yanaonekana mtu alikuwa amebeba mzigo muda mrefu, lakini leo amefika hapo, Mheshimiwa Waziri amemsaidia na mambo yameenda vizuri kabisa. Kwa hiyo mama, ulipo huko, kama watusikiza sisi vijana wako, tunakusapoti na tunakushukuru sana kwa kliniki ya ardhi. Inatatua migogoro mingi sana sana na inasababisha sisi huko mtaani tunaishi kwa amani kama jamii. Tunaomba mbarikiwe na mpewe nguvu sana sana. Bila kusahau sisi kampuni yetu tuna support serikali kama nilivyokuambia. Kwa hiyo njia nyingine ya kuisupport serikali ni kuhakikisha unakopesha au unauza viwanja kwa bei nafuu ili kila mtu aweze kupata kiwanja. Kampuni yetu iko Nyasaka Center Mwanza, tunakopesha kiwanja na unaweza kulipia kidogo kidogo. Thank you. Naitwa Athumani Nasoro, bila kusahau. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kujenga fuatilia serikalini ili usibomolewe, ili usitapeliwe, ili usipoteze mali yako. Hivi vitu ni muhimu sana. Migogoro ya ardhi inatesa sana. Thank you.